Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanahu subhanahu, subhana alladhi fi as-samai arshuhu, subhana alladhi fi al-ardi hukmuhu, subhana alladhi fi al-qabri qada'uhu, subhana alladhi fi al-bahri sabiluhu, subhanahu fi an-nari sultanuhu, subhana alladhi fi al-jannati rahmatuhu, subhana alladhi fi al-qiyamati adluhu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu istaqam, tafarrada li'ibadihi bira'fatihi wa rahmatihi wa nawwara quluba ibadihi bihidayatihi. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa muallimana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Wa ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, faya ayyuha al-mu'minun, ittaqu llaha subhanahu wa ta'ala haqqa at-taqwa, fa innahu qad faza al-muttaqun. Qala Allahu jalla wa ala, inna lilmuttaqina mafaza, hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Ibadallah, baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kwanza pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, khutba yetu ya leo itakuwa na kichwa cha habari kisemacho al-imanu bil yawmil akhiri wa hayatul akhirah, kuamini siku ya mwisho na maisha ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, fahamuni ya kuwa itikadi ya Muislamu imebebwa na mambo sita. Moja kati ya mambo hayo sita ni kuamini siku ya mwisho. Na siku hii ya mwisho ni nini maana yake? Ni kuyaamini yale yote ambayo yatakuwako baada ya sisi kutoweka katika ulimwengu huu. Pia Muislamu, tambua ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani siku hii ameipatia majina mbalimbali. Miongoni mwa majina ambayo siku hii imeitwa kwayo ni al-yaumul akhir, siku ya mwisho. Kwa nini ikaitwa siku ya mwisho? Wanawachuoni wanatuambia li'annahu la yauma ba'dahu, kwa sababu hakuna masiku ya kilimwengu baada ya siku hiyo. Ndugu yangu Muislamu, na siku hii ina majina mengi kama tulivyosema, na ukiona kitu kina majina mengi, kina aina nyingi za majina ambayo yanafahamisha maana mbalimbali, tambua kitu hiko au kitendo hiko cha kuwa kitu hiko kuwa kina majina mengi ni jambo ambalo lafahamisha juu ya umuhimu wake. Siku hii ikaitwa Yaumul Qiyama, ni siku ya kisimamo, Kwa sababu viumbe watasimama ndani ya siku hiyo. Siku hii ikaita ni at-tammatul kubra, kwamba ni janga kubwa. Siku hii ndugu zanguni ikaitwa ni yaumu tanadi, siku ya kuitana. Waovu watawaita wema na wema watawaita waovu, wote hawa wakiwa na masali ambayo wataulizana wao kwa wao, na si makamu yetu. Siku hii ikaitwa yaumu taghabun, ni siku ya ushindi, ushindi ambao waumini wataupata na wale wasiokuwa waumini watawatamania waumini kwa ushindi walioupata. Siku hii ikaitwa Alhaqa, kwamba ni kweli, ni kitu ambacho hakina shaka kitatokea. Siku hii ndugu zanguni ikaitwa Alqari'a, kwamba ni kitu chenye kugonga na bila ya shaka kila mmoja ataguswa na mgongano huo. Ibadallah, siku hii ikaitwa As-Sakha, ni ukelele mkubwa, na majina mengineyo kama Al-Ghashiya. Siku hii itakapofika itakifinika kila kitu unachokijua wewe. Ibadallah, siku hii ulama wakatambua namna za kuiamini siku ya mwisho. Kuamini siku ya mwisho imani hii ikagawanyika katika aina mbili. Aina ya kwanza, kuna kuamini siku ya mwisho kiujumla pasina ya upambanuzi, kwa maana ya kuwa kila mwanadamu akaamini kwamba kuna siku moja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua viumbe ili aweze kuwalipa mema yao au maovu yao walioyatenda. Namna ya pili ya kuamini siku hii ni Muislamu kuamini na kutambua ya kuwa kuna maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha ambayo ndugu zetu waliotangulia hivi sasa wanayaishi. Maisha hayo huanza baada ya kufariki mwanadamu. Maisha hayo hukomeka pale litakapopulizwa baragumu la kwanza. Na maisha hayo yamebeba vitu vitatu. Fitnatul qabr, ni fitna za kaburi, ambao ni sualul malakain, masali ya malaika wawili. Hakuna atakayeyakwepa masali haya isipokuwa wale waliovuliwa na sheria kama mashuhada. Kadhalika, kitu cha pili katika vitu vilivyobeba maisha ya barzakh ni matokeo yatakayopatikana baada ya mimi na wewe kutahiniwa, nayo imma naimul qabri au adhabul qabri. Ima tuneemeke katika makaburi yetu, ja'alana Allahu minhum, au tuadhibiwe ndani ya makaburi yetu, iyadhan billah. Ndugu zanguni Waislamu, kitu cha tatu kitakachokomesha maisha ya barzakh ni pale litakapopulizwa baragumu, na hapa ndipo Allah anasema kitakufa kila kiumbe isipokuwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevivua. Na ulama wakatofautiana ni akina nani au ni viumbe vipi ambavyo havitokufa. Wapo waliosema ni khazanatul janna wa khazanatun nar na akwali nyinginezo, lakini muhimu kila kiumbe kitakufa, hata malakul maut atakufa pia. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya hapo ulama wakatofautiana, je, ni kiumbe gani kitakachokuwa cha kwanza kufufuliwa? Akwali zinazoonesha na ndio zenye nguvu kwamba wa kwanza kufufuliwa ni Israfil, malaika ambaye amewakilishwa na kupewa kazi ya kupuliza baragumu, na kazi yake yeye alishaifanya ya kwanza, kupuliza baragumu ambalo kila kiumbe kitakufa. Baada ya hapo atafufuliwa wa kwanza ili kumalizia kazi ya pili, nayo ni kupulizwa baragumu la pili. Na hapo ndipo mbivu na mbichi zitaanza kuonekana. Ndugu zangu Waislamu, ulama wanatuambia baada an-nafkhati al-ula tantahi al-hayatu al-barzakhiyya wa tabda'u al-hayatu al-akhirah, fa idha nafakha Israfilu an-nafkhata ath-thaniya bu'itha an-nasu min quburihim. Atakapopuliza Israfil baragumu la pili, Baada ya kuwa yeye kafufuliwa kwanza ili atimize jukumu hili, ndipo watu watafufuliwa kutoka katika makaburi yao. Na hili ni jambo la kwanza katika mambo 10 yaliyobeba uhalisia wa maisha ya akhera. Jambo la kwanza, tunaingia au tutaingia katika maisha ya akhera. Hodi ya kwanza ni mimi na wewe kufufuliwa na viumbe vinginevyo kutoka katika makaburi yetu. Albathu ni nini? Huwa ihya'ul mauta wa ikhrajuhum min quburihim. Albathu, ndugu zanguni, ni kitendo cha kurejeshewa uhai viumbe vote na kutolewa katika makaburi yao. Qala Allahu ta'ala, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Wamedai kwa hakika kabisa wale waliokufuru juu ya kuwa kwamba wao hawatofufuliwa, lakini sema e Muhammad, sivyo walivyodhani, sivyo walivyodai, na apa kwa Mola wangu watafufuliwa, kisha na apa kwa Mola wangu wataelezwa mtafufuliwa ninyi, kisha mtaelezwa kwa yale mlioyatenda, na hilo kwa Allah si kubwa kama mnavyofikiria, ni kitu kidogo sana. Wadhalika ala Allahi yasir. Ndugu zanguni Waislamu, viumbe watu watafufuliwa katika hali walizoifia kwazo. Aliyekufa katika uzinzi atafufuliwa katika huo huo uzinzi. Aliyekufa hali ya kuwa anasikiliza music, aliyekufa katika uovu wowote ule atafufuliwa akiwa anautenda uovu huo. Aliyekufa akiwa anatenda wema wowote ule utakavyokuwa, atafufuliwa akiwa anautenda wema huo. Faman asha ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay bu'itha alayhi, yoyote atakayedumu juu ya kukitenda kitu fulani, basi Allah humfisha juu ya kukitenda kitu hiko. Na yoyote atakayefishwa katika kile alichokuwa akikipenda kukifanya, atafufuliwa hali ya kuwa akikitenda kitu hiko. Ndugu zanguni, mambo hayaishii hapo. Baada ya hapo tutatoka hatua ya kwanza, tumefufuliwa tayari, na tutakwenda hatua ya pili, nayo ni alhashru. Na maisha ya akhera ajabu yake, kadiri unavyoenda ndivyo mambo yatakavyokuwa magumu. Baada ya kuwa tumetoka tumefufuliwa, sasa hakuna atakayepiga hatua yoyote, isipokuwa kutakuwa kuna viumbe maalum vilivyowekwa kwa ajili ya kutekeleza jukumu hili. Alhashru, ndugu zanguni, jam'ul khalqi wa sawquhum ila ardhil mahshar, ni kitendo ambacho viumbe watakusanywa na kusongeshwa na kuswagwa kama vile tunavyoona mchungaji anavyochunga mbuzi, anavyowaswaga kuwarudisha katika zizi lake, ndivyo mimi na wewe tutakavyoswagwa na kupelekwa katika ardhul mahshar, ardhi ambayo si ardhi tulionayo hivi sasa. Allah anasema yauma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was-samawat wa barazu lillahi al-wahidil qahhar. Siku hiyo ndugu zanguni ni siku nzito, siku ambayo Allah anasema itabadilishwa ardhi, itakuwa si ardhi hii, na mbingu zitabadilishwa na watu wote wataelekea kwa Mola wao ambao ni Alwahidul Qahhar, Allah aliye mpweke, aliye mmoja, mwenye kuviteza nguvu viumbe vote. Ndugu zanguni, ardhi hiyo ulama wameisifu itakuwa ni baidhaun ila humra, ardhi nyeupe ambayo weupe wake umekurubia kwenda katika wekundu, ambao ni ardhi ya shaba, ardhi ambayo wasia, ardhi ambayo itakuwa ni pana, laisa fiha alama, hakuna chochote katika ardhi hiyo. Ni ardhi ambayo itakuwa imeandaliwa kwa kazi maalum. Ndugu zanguni, watu watakusanywa katika kuelekea katika ardhi hiyo kwa aina mbalimbali. Makafiri Na wale ambao walipinga watafufuliwa kwa nyuso zao, wataburutwa kwa nyuso zao, kitendo ambacho mimi na wewe hivi leo hata kama ukaambiwa tutakupa vyote vilivyoko duniani utembee kwa uso wako, ni kitu ambacho hautokaa ukikubali, kwa sababu uso ndio ashrafu udwin fi jismi linsan, ndiyo kiungo bora katika mwili wa mwanadamu. Lakini siku hiyo makufar wataburutwa kwa nyuso zao, iyadhan billah. Allah asema wanahshuruhum yawma alqiyama ala wujuhihim umya wa bukma wa summa wa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Na makafiri siku hiyo watakusanywa kuelekea katika uwanja wa mahshar, uwanja wa kukusanyika sote, kwa nyuso zao wataburutwa, hali ya kuwa Allah atawapa adhabu nyinginezo, wakiwa ni vipofu hawaoni, wakiwa ni mabubu hawawezi kusema, wakiwa ni viziwi wasiosikia. Wa ma'wahum jahannam, na mafikio yao itakuwa ni moto wa jahannam. Allah asema kullama khabat, kila moto huo utakavyofifia na kuzima, zidnahum sa'ira, tunawazidishia kutia muwako mkali moto huo. Siku hiyo ni nzito ndugu zanguni. Waumini wao watafufuliwa, watakusanywa, watapelekwa katika ardhul mahshar fi ikramin, wakiwa ni wageni maalum, wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amelithibitisha hilo kwa kusema yauma nahshurul muttaqin ila arrahmani wafda, siku ambayo tutawakusanya wacha Mungu kuwaelekeza katika ardhul mahshar, kuelekea kwa Mola wao, sehemu ambayo Allah atazungumza na waja wake pasina ya mutarjimu yoyote, pasina ya kuwa mna mkalimani yoyote. Kila mmoja atazungumza na Mola wake kwa mdomo wake mwenyewe. Ndugu zanguni, maajabu ya ardhi hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini, ili kuonesha ukamilifu wa ikramu yake siku hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala ardhi hiyo ataigeuza kwa waumini, itakuwa karraghif, ni kama andazi ama mkate, kwa sababu maisha ya pale yatakuwa ni magumu. Waumini watakuwa wakila ardhi hiyo, na hili ni jambo ambalo ni maalum kwa waumini. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya pia katika ardhi hiyo wanyama wote, wadudu wote. Allah anasema wa idha luhushu husharat ud'u rabbakum maghfira wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, katika uwanja huu wa mahshar, uwanja ambao tutakutana viumbe wote, mambo yatabadilika, mambo yatazidi kuwa magumu. Wanawachuoni wanatuambia sayashtaddu ala nnasi dhalika alyawm litulihi wali'idhami haulihi fayaltamisuna shafaa. Hali itakuwa ngumu kwa viumbe. Fikiria, ardhi ni ya shaba, jua litateremshwa bikadri milin, kiasi cha maili moja. Wanawachuoni wakatofautiana, maili inayokusudiwa hapa ni umbali tunaojua kilomita 1.6, au maili inayokusudiwa hapa ni urefu wa ncha ya wanja anaojipaka kwayo mwanamke. Ulama wakasema vyote vinakubaliana, jua litateremshwa kiasi hiko, ardhi ni ya shaba. Wapo watu jasho zao kulingana na maovu yao zitawafinika jasho, watazama katika bwawa la jasho lao. Mtume anasema wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, Na wapo ambao kulingana na uchache wa maovu yao jasho zao zitaishia katika nyayo zao. Tujiulize mimi na wewe, na wapo watakaosalimika na mambo haya, tuko katika kundi gani? Hali itakuwa ngumu, watu watatafuta uombezi, wataona ni bora tuombewe Allah ahukumu, tujue wa motoni aende motoni, wa peponi aende peponi. Wataenda kwa Nabii Nuh, wataenda kwa Nabii Ibrahim, wataenda kwa Nabii Musa, wataenda kwa Nabii Isa. Wote hawa fakulluhum ya'tadhir, wote watatoa udhuru, hatuwezi. Watu wataenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitendo cha kufika tu, Mtume atawaambia ana laha, ana laha, mimi ndiye niliandaliwa kitu hiko. Ndugu zanguni Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha siku hiyo ni ngumu, hatoenda kuomba tu, ataenda atasujudu tahta al-arsh, chini ya arshi ya Allah, atamsifu Allah kwa sifa ambazo hakupatapo kumsifu kwazo hapa duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam ataambiwa irfa rasak wasal tu'ta washfa' tushaffa, nyanyua kichwa chako Muhammad, omba utapewa, ombea utakubaliwa uombezi wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam ataomba Allah ahukumu baina ya viumbe, na hii ndiyo inayoitwa ash-shafa'atul udhma, uombezi mkubwa ambao hakuna nabii yoyote katika manabii isipokuwa kitendo hiki kitafanywa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, baada ya uombezi huo, kitu cha nne, mengine tutayataja hutuba ijayo. Kitu cha nne kitakachofuata sasa, mtume kashapeleka ombi. Kitu cha nne ni hatua ngumu zaidi ya hatua ya tatu, nayo ni nashru suhuf, ni kugeiwa sasa watu kurasa za matendo yao. Hapa ndipo viumbe tutagawanyika pande mbili. Faakhidhun kitabahu biyamini, yupo atakayechukua kitabu chake kwa mkono wa kuume. Wa akhidhun kitabahu bishimali, na yupo atakayechukua kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Ndugu zanguni, si shida kuchukua, shida ni ishara ya kuchukua. Nini unachoashiriwa kwacho? Ndugu zanguni Waislamu, huyu atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kiume ni ishara tosha kwamba mimi niko salama au nina asilimia za usalama. Atawaambia watu wake, haumuqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia wa yakunu jazauhu fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya. Atawaambia watu wake, njooni jamani, msome kitabu changu. Mimi Allah katumia neno inni dhanantu, lakini inni alimtu. Maana ya dhanna hapa, mimi nilitambua kwamba nitakutana na Mola wangu na atanihesabu. Malipo yake yatakuwa ni nini? Atakuwa katika ishati radhi, ishati mardiya, maisha yani kuridhiwa kabisa. Fi jannatin aliya, katika pepo ya juu. Allah asema kutufuha dania, matunda yake yatakuwa karibu, hana tabu ya yeye kuchuma, kupata tabu kwenda kuchuma. Mtu wa pili ambao ni msiba mkubwa, Allah atuepushe tukawa miongoni mwao, ni mtu ambaye atakayepewa kitabu kwa mkono wake, kwa mkono wa kushoto, tena nyuma ya mgongo wake. Ulama wameitafsiri aya hii kwa maneno mazito. Ndugu yangu Muislamu, siku hiyo usiione ni siku nyepesi. Huyu mtu atajuta, atasema ya laitani lam uta kitabia, natamani lau nisingelipewa kitabu changu, walam adri ma hisabia, na nisingelijua hesabu yangu. Mpaka itafikia hatua atatamani lau kama mauti yangelimmaliza, akasema ya laitaha kanatil qadhiya ma aghna anni maliya, ole wangu mimi lau mauti yangelinimaliza, mali yangu mimi na watoto wangu mimi hayajinisaidia chochote.
Lakini kulalama siku hiyo hakutomfaa chochote. Allah asema, na wanawachuoni wanatambia malipo yake yatakuwa nini? Allah atatoa amri, khudhuhu faghullu. Hakuna kitu kibaya, umetanguliza utetezi lakini usisikilizwe. Mchukueni, mfungeni, thumma aljahima salluhu, kisha mpelekeni katika moto wa jahannam, mwingizeni. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku, kisha mfungeni. Ndugu zanguni Waislamu, siku hiyo ni nzito. Maisha ya akhera yamebebwa na vitu 10. Tutosheke na vitu hivi vinne tulivyovitaja. Nini kitakachofuata baada ya kuwa tumepewa vitabu vyetu? Insha Allah tukutane Ijumaa ijayo. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta waliyuha wa maulaha برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.